Arusha. Mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ambayo imeharibu zaidi ya hekari 50 za mazao mbalimbali ikiwemo migomba katika kijiji cha Mungere, kata ya Esilalei, wilayani Monduli mkoani Arusha na kusababisha hasara kubwa kwa wakazi wa eneo hilo. Taarifa ya mwandishi wetu Ramadhani Mvungi ambaye amefika katika eneo la tukio huko Arusha inafafanua zaidi.
Wakizungumza na kituo hiki katika eneo la Mungere lililofikwa na maafa hayo, wanakijiji walioathiriwa na mvua pamoja na upepo mkali wamesema maafa hayo yamerudisha nyuma kiuchumi kutokana na wengi wao kujikita katika kilimo cha migomba baada ya mwaka 2009 kukumbwa na janga jingine la mifugo yao kufa kutokana na ukame. Mmoja wa wakulima katika kijiji cha Mungere, Zefania Maliki, ambaye amepoteza takriban ekari 2 za migomba, amesema alitegemea kuvuna migomba yake mwishoni mwa mwezi April, lakini kufuatia maafa hayo mazao aliyokuwa akiyategemea kwa ajili ya chakula na biashara yote yamesombwa na maji, huku akiomba msaada wa dharura kukabiliana na janga la njaa linalotazamiwa kukumba eneo hilo.
Kwa hiyo ndizi nyingi za aina hii ilikuwa nategemea kuvuna pengine mwezi wa 4 huu mwishoni au mwezi wa 5, na ni zao ambalo huwa nalitegemea kwa chakula.
Hajawahi kufika mwezi wa 4 mvua hajanyesha. Tunashangaa mwaka huu mvua hajanyesha mpaka mwezi wa 4. Tunapataka upepo mwezi wa 12.
Baadhi ya maafisa akiwemo mtendaji wa kata ya Esilalei Naturi Leyo wamesema athari ya mvua hizo ni kubwa kutokana na kaya nyingi kukosa chakula na mahitaji mengine, huku afisa kilimo wa kata hiyo Richard Semwenda akitoa mwito kwa serikali kuandaa mpango maalum wa kukabiliana na majanga pamoja na kuhamasisha wananchi kupanda miti kando kando ya mashamba.
Za mashamba yaliyoharibiwa ni heka 59 ambayo sawasawa ukivuna unavuna mikungu 32,096 yenye thamani ya shilingi milioni 160 na laki 4 na 58.
Wito wangu tu ni kwamba wakulima wasikate tamaa, waendelee kulima. Bonde hili ni zuri na lina fursa nyingi.
Wakazi wa eneo hilo ambalo ni ukanda wa bonde la Ufa ikipakana pia na hifadhi ya wanyama ya Manyara, wakibainisha kwamba hawajawahi kushuhudia mvua kubwa iliyoambatana na upepo katika kipindi chote kama ilivyokuwa hivi sasa. Ramadhani Mvungi, Star TV, Mto wa Mbu, Monduli, Arusha.